Alikwenda kwa shida mbili kubwa. Shida ya kwanza, Firauna amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba yeye si Mungu. Jambo la pili, awaache huru Mayahudi. Mayahudi ambao ndio watu wa Nabii Musa alayhi salam, wamekuwa ni wanamilikishwa na kufanyishwa kazi, kwa lugha rahisi ni kusema ni watumwa kwa muda mrefu, wakipatishwa tabu kubwa ya kufanya kazi za nguvu na kazi zingine zote. Awaache huru ili Nabii Musa aondoke nao pale Misri, aende nao katika nchi au ardhi inayoitwa ardhu mubaraka, ardhi iliyobarikiwa. Sasa baada ya kujitambulisha, Firauna alimtaka jambo moja, akamwambia, ukiwa una dalili ya kuonyesha utume wako ilete. Basi kweli Nabii Musa alayhi salam alitupa fimbo yake, fimbo ikageuka kuwa nyoka, nyoka anayetisha kabisa. Tukaona Firauna akaambia, huu ni uchawi tu. Lakini tukafika mahala kwamba akapewa mbinu kwa kuambiwa akusanye wachawi. Ndugu zangu Waislamu, mitume ni wa haki na utume ni kweli. Nabii Musa baada ya kuonana na Firauna, kazi ya kukusanyiwa watu ilifanywa na adui yake ambaye ni Firaun. Kwa hivyo, lakini waliotangulizwa kukusanywa, kama Mwenyezi Mungu anavyotueleza tukio hili, ni kwamba kwa nini maneno haya yanakuwa wakati mwingine yanaelezwa na Qur'an. Anayoambiwa maneno haya ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume haelezwi zaidi ya Qur'ani. Qur'ani ndio inamfahamisha kwamba jambo fulani lilikwenda hivi hivi hivi. Kwa hivyo wale wakuu wa Firauna walimwambia, Mwenyezi Mungu anasema, walimwambia arji wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin, mpe muda huyu Musa na ndugu yake huyu na mwenzake. Wab'ath, peleka watu, fil madaini, katika miji, hashirina, wakusanyaji wakusanywe, yaatuka bikulli sahirin alim, wakuletee kila mchawi mjuzi. Kwa hivyo Firauna ambaye anajidai ni Mungu, ambaye ndiye mwenye mamlaka katika nchi ya Misri, fafaala, kweli akafanya hivyo, akapeleka watu kwenda kukusanya wachawi. Kila mahala kuna kuonekana kwamba yuko mchawi mzuri, anakusanywa, analetwa. Fakanu 70 sahiran, walikusanya. Riwaya ya kwanza inasema karibu wachawi 70, lakini wengine wamekwenda mbali zaidi. Sisi twende na hawa 70. Yuko aliyesema walikuwa ni wachawi 72, wengine wakasema walikusanywa wachawi mpaka 15,000 na mpaka 30,000, wakapatikana wazuri kabisa, wakaja. Walipofika Mbele ya Firauna pakawa na mazungumzo kwamba watakutana lini ili jambo lifanyike. Sasa Firauna alikuwa na idi yake, ana sikukuu yake, ana birthday yake. Basi Nabii Musa akasema itakuwa vizuri tukikutana katika siku ya sherehe yako wewe, ile siku ya idi ya sikukuu yako ile ndio tukutane. Basi wakakusanywa vizuri, wakakutana watu, wakaandaliwa, wakatoka vizuri, kila mmoja anakuja. Wakafika pa katika uwanja ule. Walipofika, Nabii Musa alayhi salam akaja. Alipofika, dawa yake ya kwanza kuwaambia watu wote waliokuwa wapo pale, aliwaambia hivi: wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban, ole wenu, wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiban, msimzulie Mwenyezi Mungu uongo. Fayushitakum biadhabin, atakuangamizeni kwa adhabu. Kwa hivyo aliposema maneno haya Nabii Musa akaingia akachukua nafasi yake, na yeye Firauna amekaa na kabineti yake. Basi walipokuwa wamekaa, ikaja hoja. Hoja iliyokuja ni kwamba wachawi wakaanza kujadili, wanazungumza na Firauna, wakamwambia, sisi malipo yetu yatakuwa nini? Umetuita kweli, lakini tunataka tujue hapa tunashindana, tukishinda tutakuwa nani? Basi Firauna akamwambia, nyinyi mtakuwa ni katika minal muqarrabun, ni katika watu wenye kukurubishwa, mtakuwa katika utawala wangu. Baada ya hapo wakamgeukia Nabii Musa. Musa, ima uanze wewe kutupa fimbo yako uonyeshe uchawi wako, au tuanze sisi? Nabii Musa alayhi salam akawaambia, tupeni nyinyi, mimi nitaanzaje? Nyinyi si ndio mmekuja kwa ajili ya kutuonyesha uchawi wenu? Tupeni. Kabla hawajatupa wakasema maneno waliyosema, walisema hivi: biizzati Firauna, kwa utukufu wa Firaun, inna lanahnu alghalibun, kwa utukufu wa Firauna sisi tutashinda. Ndio maandalizi yao ya kutupa zile. Kuna vitu viwili tu wanavitupa, kuna kamba na fimbo. Fimbo zile na kamba zile zikatupwa pale uwanjani. Zilipotupwa, zikawa ni nyoka, nyoka wengi kabisa, wameenea eneo lile, wanapandiana hawa na wale. Basi Nabii Musa Alitishika mpaka akaingia hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hapana, usiogope, tupa ulichonacho mkononi. Basi Nabii Musa alayhi salam akatupa fimbo yake. Alipoitupa ile fimbo, Mwenyezi Mungu alimwambia, alqi ma fi yaminik talqaf ma sanau, tupa kilicho katika mkono wako wa kulia. Talqaf, kitameza, ma sanau, hivi walivyovitengeza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia haya walioyafanya ni mazingaumbwe, chawi ambao watu katika macho wanaona ni nyoka, lakini asli yake bado ni kamba vile vile, lakini watu wote wanaviona ni nyoka. Baada ya kufanya hivyo, Nabii Musa alayhi salam akatupa fimbo yake, fa alqa asahu min yadi, akaitupa ile fimbo yake kutoka katika mkono wake. Fasarat thubanan adhima, akawa ni joka kubwa kabisa. Fasta'radat ma ulqu min hibalihim wa isiyihim, basi likaanza kwanza kukagua, halikumeza tu, lilikagua lile joka la Nabii Musa alayhi salam, kagua, kisha likaanza kazi, kimoja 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 baada ya kingine, vinamezwa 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 mpaka vyote vikamalizika. Muujiza wa Nabii Musa ni fimbo yake kuwa nini? Nyoka. Vilivyotupwa pale vilimezwa vyote vikamalizika. Vilipomalizika, wachawi wakawa ni wakweli. Neno lile moja tu alilosema Nabii Musa kuwaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban, liliwaingia pale, wakaona uhakika wa jambo. Kwa hivyo wakayakinisha, kwa sababu yule mkubwa wao alikuwa ni kipofu. Aliuliza, haya, vipi jambo limekwendaje? Akasema nyoka zetu zimemezwa zote. Akawaambia, huu sio uchawi alionao Nabii Musa alayhi salam, bali hii ni haki, mimi nakubali. Wakasema na wale wengine, na sisi sote tukubali. Walichokubali walisema hivi, Mwenyezi Mungu anatueleza, qalu amanna bi rabbil alamin, wakasema wale wachawi mbele ya Firauna, amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Bwana wa viumbe pia, alitomwamini Mwenyezi Mungu mlezi, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Nabii Musa na Harun, tumemwamini sisi. Imani ndio kitu pekee kinachomtofautisha mtu na asiyekuwa Muislamu. Hakuna kitu kikubwa, ndugu zangu Waislamu, kama kuwa mkweli. Wachawi hawa wanatuonesha lazima mtu awe mkweli mbele ya Mola wake. Haki itakapokuwa imedhihiri, basi usisubiri kitu kingine, elekea moja kwa moja kwa Rabbul Izza. Walipoamini wakasema maneno haya pale pale, sababu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fakharru sujadan, walipomoka wakasujudu, wakatamka maneno haya. Firaun alikajitokeza likaja mbele, qala Firaun amantum lahu, nyinyi vipi nyinyi mnamwamini huyu? Mtamwamini vipi Musa?
Kabla an adhana lakum, kabla sijawapa ruhusa. Mtamwamini vipi mimi sijatoa ruhusa? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Kumbe huyu ndiyo mkubwa wenu ambaye kawafundisheni uchawi. Angalia wakubwa hawa wakubwa. Hivyo anachotaka Firauna hapa ni kuwageuza wale watu wasiwakubali wachawi, wasimkubali Nabii Musa alayhi salam. Wachawi kakusanya wenyewe wenyewe. Musa, Nabii Musa hawajui wachawi wale, anayewajua ni Firauna na watu wake ndio waliowakusanya. Leo hii anasema kwamba Musa ndiyo mkubwa wa hao wachawi. Musa na wachawi wapi na wapi? Lakini ndugu zangu, lazima tutahadhari sana katika maisha yetu haya tunayoishi katika jambo la haki, lazima uwe na nini? Uwe na umakini. Firauna aliposema kwamba wachawi mkubwa wao ni Nabii Musa, kisha akatoa adhabu pale pale mbele ya hadhara. Na kuna viongozi wengine wanataka kuwaonyesha wale watu wao wao ni nani. Kwa hiyo Firauna ni moja katika viongozi hao wa kidunia. Akasema, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi judhu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Subhanallah, maneno maovu kabisa. Sema la uqatti'anna aydiyakum, nitaikata mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kimarongosa, ani kama atakata mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia. Wala usallibannakum, nitawatundika, kwa maana ya kwamba akishawaua atawatundika fi judhu'i nakhli, katika vigogo vya mitende, kisha mjue ni nani mwenye adhabu kali na inayobaki, ni yeye Firauna au ni huyo mnayemfuata kuwa ni Mungu. Wachawi wakatishiwa hivyo, lakini wakawa majasiri. Statement yao waliitoa, lakini walisema, wakaona hapa hawawezi kushindana na nguvu za huyu bwana, isipokuwa walielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwomba Mwenyezi Mungu kusema, Rabbi afrigh alaina sabra rabbana. Walisemaje? Rabbana, e Mola wetu, afrigh alaina sabran, twakuomba utububujishie sisi subra, watawaffana muslimin, utufishe hali ya kwamba sisi ni Waislamu. Kwanza utupe subra, pili utufishe hali ya kwamba sisi ni Waislamu, vile tutakavyofanywa, lakini tuwe ni madhubuti, tusubiri katika hili mpaka tufe. Fakanu, wakawa wachawi mwanzo wa mchana kufara ni makafiri, mwisho wa mchana wakawa shuhada ni mashahidi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi, tufanye ni katika jumla ya watu hao. Hapa kuna funzo kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Kitu kikubwa, Nabii Musa alayhi salam, bas na pale pale wanauliwa.
Masafa ya makubwa kweli kweli haya, masafa ambayo huwezi kutembea kwa umri huu wa kuishi huu wa kula ugali. Walikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali hiyo, wakawa wamekuwa ni wakweli, wakatamka shahada, hawakutishika na vitisho hizi, basi pale pale wakauliwa, wakawa wanatundikwa. Sasa kuna watu katika jamii iliyokuwepo, kila wakitajwa tukisema yaktum imana, kuna mu'min min ali Firauna, kuna yule mtu katika watu wa Firauna aliyemwamini Mwenyezi Mungu kwa siri, hakuchelewa na yeye akajitokeza, na mimi nimemwamini Bwana wa Musa na Harun. Akakamatwa na yeye akauliwa. Allahu Akbar. Kisha Mama Asia akajitokeza. Mama Asia ndio mke wa Firauna, akajitokeza hadharani, akamwambia mume wake, nimemwamini Bwana ani Mwenyezi Mungu wa Musa na Harun, mimi ni Muislamu. Akakamatwa, akaanza kuadhibiwa, adhibiwa kweli kweli. Akajitokeza mwanamke mwingine anaitwa Mashitwa. Hawa wote wanaokuja wanaonyesha katika Uislamu kitu kinachoitwa mabda, msimamo. Lazima Muislamu awe na msimamo katika dini yake, si katika mambo ya siasa. Uwe na msimamo katika dini. Madamu umetamka shahada wewe ni Muislamu, basi usitoke katika shahada hii. Walionyesha mabda. Mashitwa tarikhi yake ni kubwa sana, lakini alijitokeza, na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda katika safari yake ya Isra na Miraj alipata harufu ya pale sisi hatusemi kuzikwa, lakini alipofukiwa yule Mashitwa, yeye na wale watoto wake wote waliouliwa, alipata harufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nzuri kabisa. Akamuuliza Jibril alayhi salam, vipi, ni harufu gani? Anasema hii ni ya Mashitwa wa bintu wa Firaun. Sasa alijitokeza wakati gani? Muarikhi huyu Alkamilu fi Tarikh anasema alijitokeza siku ile na yeye. Mama Asia wakati Mashitwa anauliwa, yule mama alichoona ni kitu kimoja. Kwanza aliwaona malaika wamekuja kuichukua roho ya Mashitwa, yule msusi wa Firaun, wa watoto wa Firaun. Baada yake imani yake ikazidi. Firauna akaja akamwambia, unaona nimemaliza Mashitwa, wewe vipi? Akamwambia, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu. Akawaambia wale wanaomwadhibu, mfungeni zaidi, adhabu izidi mara tano mara sita huyu. Yakatafutwa yale makamba makubwa makubwa, akafungwa vizuri kabisa katika adhabu ile. Basi mama huyu amesajiliwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mama akiwa katika hali ile, alipoainisha sasa hapa ni kuondoka, tuna mimi ni safari ya kuondoka, akasema rabbi ibnili indaka baita. Wote wanaomba Mungu, wachawi waliomba Mungu, huyu naye anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia rabbi ibnili, ya Rabbi, nakuomba nijengee mimi indaka, kwako wewe, baitan fil janna, nyumba katika pepo. Wanajini min firauna wa amali, niepushe na Firauna na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimina, niepushe na watu madhalim.
Safari ya kuondoka na maasi ya duniani ilikuwa ni hii. Basi fakashafa Allahu an basiratiha, Mwenyezi Mungu akamfungulia uoni wake ule. Faraatil malaika, akawaona malaika. Wama uidda laha min alkarama, na matukufu aliyoandaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Fadhahikat, akiwa katika adhabu ile akacheka. Mashito alipocheka, faqala Firaun, Firaun akasema undhuru ila almajnuni ila aljununi alladhi biha, haya angalieni wazimu wake huyu, sisi tunamwadhibu alafu yeye anacheka. Anacheka nini? Yuko katika adhabu. Kumbe mwenzake amemwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ibnili baitan indaka fil janna, na Mwenyezi Mungu amemwonyesha mahala anapoondoka. Na ndivyo hali inayotokea kwa Muislamu. Muislamu yoyote yule anapoondoka duniani lazima aonyeshwe mahala anapokwenda. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukakae mahala pazuri, tuonyeshwe mahala pazuri. Ndugu zangu, hali ya wachawi ikamalizikia hapo. Wachawi wakawa wameuliwa, lakini wote ni watu wa ahlu la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah, Harun Rasulullah. Kila Muislamu katika watu wa nyuma akitamka hivyo, yule mtume wake ndio unatakiwa useme ashhadu an la ilaha illa Allah, kama ni Harun Rasulullah, kama ni Isa Rasulullah, kama hivyo hivyo, kama tunavyosema sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio shahada ya Uislamu, kumkubali Mwenyezi Mungu na kumkubali mtume. Ndugu zangu, aya yetu ya leo haswa inasema fakadhabuhuma, wakawakanusha, ani kuwakanusha Nabii Musa na Harun. Fakanu minal muhlakin, wakawa ni katika walioangamia. Nabii Musa baada ya tukio lile aliendelea na dawa, hakuchoka. Lakini kwa bahati kubwa, angalia, amepata Waislamu kama ni hao 70 waliokuja, wote walisilimu, wakawa wamekufa katika kipindi kile kile. Kama ni hao 72 ni wote wameondoka ni Waislamu. Kama ni hao 30,000 ni wote wameondoka ni Waislamu. Kwa hivyo miongoni mwa kazi alizofanikiwa Nabii Musa alayhi salam ni kukusanyiwa wale wachawi. Akaendelea kufanya da'wa, na wakati huo Firauna aliposhindwa katika tukio hili la wachawi, sababu hakuna aliyerudi nyuma, wote walimfuata Nabii Musa alayhi salam na wote waliuliwa katika uwanja ule. Baada ya hapo Firauna aliwageukia Mayahudi, akatoa amri kwamba kuanzia sasa hakuna Yahudi yoyote kupewa kazi mpaka wafe kwa njaa. Mayahudi hawa ndio mambo Nabii Musa anataka aondoke nao, atoke nao Misri, arudi nao katika Ardhul Muqaddasa. Na Ardhul Muqaddasa iko huko Palestine. Sasa adhabu ikaanza, wakawa Mayahudi wanateswa kabisa.
Ilipokuwa adhabu ni kali, hapa kuko hivi, mambo ya viswa yako hivi, kuna flashback, ani unaweza ukaenda mbele ukarudi nyuma. Firauna alipoona kwamba Nabii Musa amepata mafanikio, alikuja na mbinu nyingine, akamwambia Hamana, njoo mbele za watu pale wanaangalia. Hamana, ibni li sarha, ibni li sarha, hebu huyu Musa kama ni mkweli huyu, anawezekana ni mkweli, hebu lakini kabla sijathibitisha ukweli wake, ibni li sarha, hebu nijengee mnara, laali huenda mimi ataliu ila ilahi Musa, nitakwenda kumuona Mungu wa Musa. Unajua tutaaminije? Hebu jenga mnara mrefu kabisa, mimi nataka nikamuone huyu Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi namuona kwamba Musa ni muongo. Haya basi, Hamana akachukua wahandisi, wakaanza kazi, wakajenga mnara. Ulichukua muda mrefu, katika kiasi cha miaka 7, mnara unakwenda juu. Hakuna jengo lolote ambalo lilikuwa refu zaidi ya mnara huo pale Misri. Ukaenda kabisa juu mpaka Nabii Musa akaogopa. Miaka 7 mnara unajengwa tu. Nabii Musa akamwambia, Rabbi, vipi? Fa auha Allahu ilayhi an da'ahu wama yuridu. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi akamwambia, mwache na anachokitaka hiki, hatofaulu. Basi ulipojengwa ule mnara, kilichotokea ni kwamba mnara ule ulivunjwa vunjwa na malaika. Mwenyezi Mungu akusubiri kwamba Firauna apande aje amchungulie, ukavunjwa vunjwa ule mnara. Siku ya siku akaona mnara unashuka tu wenyewe mpaka chini, ukasambaratika, atapanda tena. Na mbinu yake hiyo kwa raia wake ikaanguka. Kwa hivyo sasa akaanza kuwatesa, akawatesa. Nabii Musa kazi yake ikawa ni kuwapa subra wale wengine. Dawa inaendelea, wanaoamini ambia, asa rabbukum ayuhlika aduwakum, yatarajiwa rabbukum, mola wenu, ayuhlika aduwakum, atamwangamiza adui yenu, wayastakhlifakum, atawafanyeni nyinyi ni viongozi, fil ardhi, katika nchi hii hii ya Misri. Nyinyi ndio mtakuwa watawala hapa hapa, mtaanzana hapa hapa Misri. Fayanzura kaifa taamalun, kisha Mwenyezi Mungu aangalie mtafanyaje. Huyu ataangamia karibuni. Sasa baada ya hapo akapewa amri Nabii Musa alayhi salam, yeye na watu wake watoke usiku. Anawakusanya Mayahudi, twendeni, twendeni. Wakaondoka usiku ule. Basi walipokuwa wanakwenda ni mahala, walipofika mbele kabisa huko, kukawa sasa hakuna chochote mbele yao isipokuwa kuna bahari inaitwa Red Sea, Al-Bahrul Ahmar, bahari nyekundu inaitwa hivyo.
Red Sea. Usiku wanafika ni bahari, hakuna tena njia ya kwenda, ikabidi wakwame pale, wamekwama. Asubuhi Firauna ameamka, anakuta hakuna hata mtu anayezurura pale mtaani, hakuna mtu anayepita katika mji. Akauliza, wako Wamisri wako wapi? Eti manini hao Mayahudi wako wapi hawa? Akaambiwa, katika kuuliza, unajua habari lazima zitoke tu. Akaambiwa wametoka. Wameenda wapi? Wamekimbia. Wamekimbilia wapi? Anasema upande wa Red Sea. Akatoka kusanya jeshi lake na mafarasi kabisa na nini, wanatafutwa Mayahudi. Mayahudi wametafutwa, wakiangalia nyuma, subhanallah, Firauna anakuja, Firaunu anakuja. Falamma tara aljamaani, walipokaribia wakawa sasa makundi mawili haya yanaonana, lile linalokimbia la waona adui anayekuja. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakasema, inna la mudrakun, sisi tumekamatwa. Huku mbele kuna bahari, hakuna pa kwenda tena, nyuma jeshi la adui linakuja. Qala Musa, Nabii Musa akasema, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, la, kwa haki kabisa sivyo hivyo, lakini kwa yakini kabisa, kalla, kwa yakini kabisa, inna ma'iya rabbi, hakika yuko pamoja nami Mola wangu, sayahdin, atanipa mwongozo, ataniongoza nicha kufanya ni nini. Jeshi linakuja. Nabii Musa wakati wanatembea usiku walikuwa hivi, yeye alikuwa nyuma, Harun alikuwa mbele. Walipofika wale wamekwama, aliposema maneno haya akaondoka kule aliko nyuma, akaenda kule mbele. Alipofika pale, fataqaddama Musa fadaraba albahra bi'asahu, Nabii Musa akenda akaipiga bahari kwa fimbo yake, akaipiga pam. Alipoipiga bahari ikafunguka ile bahari njia 12, lakini maji nyote mwajua ni kitu sail, ni kitu nini chowevu ambacho hakiwezi kukauka wakati mmoja, labda ufanye mbinu ya kuyagandisha maji. Kwa hivyo alipoipiga ile ilipasuka njia 12. Tena njia zenyewe na bahari maji yamesimama. Mwenyezi Mungu ameyasifu maji haya yalivyokuwa yamesimama, fakana kulli firqin katawdi alazim, kila njia ile ikawa kana kama jabali kubwa kabisa. Maji haya yamesimama hapa, haya yamesimama hapa, lakini Mayahudi wanakoo 12. Nabii Musa akaanza yeye mwenyewe akaingia, wakamfuata. Wamepita mpaka mwisho. Baada ya kufika mwisho, Firauna naye akawa amefika, akazikuta njia zile zipo vile vile. Akamwambia watu wake kwamba mnaona, mimi nawaambia mimi ni Mungu, naona maji yamenipisha haya, mnacheza na mimi nyinyi, maji yamenipisha, niwafuate adui. Akaingia na watu wanamfuata mpaka mtu wa mwisho anaingia katika bahari.
Na yeye bado yuko katika bahari hajavuka. Maji yale yakarudi katika utaratibu wake wa kawaida, yakarudi katika utaratibu wake wa kawaida, yakarudi kwenye hali yake ya maji vup, kwa pamoja. Fakana minal mughraqin, akawa ni katika waliogharikishwa. Mwenyezi Mungu hapa alisema fakadhabuhuma fakanu minal muhlakin, fakanu minal muhlakin, wakawa ni katika walioangamizwa. Waliangamizwa kwa nini? Kwa gharka. Waligharikishwa wote, hakuna aliyebaki hata mmoja. Sasa jambo hili lilikuwa ni mchana, ile ile muda uliofika pale wa asubuhi ule, wanaotafuta adui yao ambao ni Nabii Musa na Mayahudi. Yakini ikampata Firauna kwamba kweli huyu Mungu ni kweli, si maji yanamzamisha na basi Firauna akasema maneno haya: amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Yeye na nafsi yake hapa hazungumzi na mtu yoyote, hataki tena subira ya mtu yoyote. Firauna naye ameshauona ukweli, anasema amantu, nimeamini, annahu la ilaha illa annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, nimeamini Mungu ambaye, sio nimemwamini Mwenyezi Mungu wa haki kama shahada iliyotolewa na wenzake. Yeye anasema nimeamini annahu la ilaha, kwamba hapana mola illa alladhi, isipokuwa mola ambaye amanat bihi, wamemwamini Mungu huyo Banu Israila, Mayahudi, na mimi nimemwamini Mungu huyo. Aliposema hivi, mwishoni akamaliza kusema wa ana minal muslimin, na mimi jamani ni miongoni mwa Waislamu, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Sasa na mimi nimekubali. Wakati gani anakubali? Na pumzi ziko tena hapo, lakini ndio anatamka shahada. Mwenyezi Mungu alichosema, aliwatuma malaika tu wakamwambia al an al ana, sasa hivi sasa ndio unakubali kwamba kuna Mungu baada ya kukufikisha katika target. Wewe umeletwa katika target hapo hapo sasa tunakumaliza, kwa sababu ndio umefika katika hatua hii, ndio unasema sasa unamwamini Mungu. Wakad asaita qablu, la kuwa wewe umefanya maasi, umeasi kabla yake, ulikuwa ukiambiwa unakataa, unafanya kibri mpaka unajiita ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Sasa ndio unasema kwamba unaamini. Wakad kunta minal mufsidin, ukiwa ni katika wenye kufanya uharibifu. Ndugu zangu Waislamu, hivi si viswa vya kuchekesha, lakini ni viswa vyenye mafunzo makubwa kwetu sisi. Ni hivi, ni kwamba ndani ya Qur'an hii tunayosoma katika aya namba sura ya 4, Suratun Nisa, Aya ya 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi: walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana. Walaysat at-tauba, haikuwa tauba, lilladhina ya'maluna sayiati, kwa wale wanaofanya mabaya maovu, hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka yakimfikia mmoja wenu mauti, ani wakati ule sasa ni kuondoka tu. Faqala, ndio husema inni tubtu alana, mimi sasa natubia, mimi sasa nakubali Mungu. Ani malakul mauti amefika. Alipofika malakul mauti, ndio sasa wewe unaanza kukubali kwamba yale yalikuwa naelezwa ni kweli, haya yalikuwa nafundishwa ni kweli, hivi hivi. Mwenyezi Mungu ameleta Ramadhani hii, lengo na madhumuni tutubie kwake. Sisi twasubiri mpaka wakati wa kufa, ani na sisi tuwe wajinga kama Firauna? Na sisi ni Waislamu tunaomfuata Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi sasa tusubiri wakati wa kufa ndio tutubie, wakati Mwenyezi Mungu ametuletea saumu? Hivi sasa tutubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano tunaopewa huu wa Firaun kuja kutubia wakati wa kufa, Mwenyezi Mungu anaukataa tauba ile, shahada hii Mungu anaikataa tauba. Wakati wa kufa umefika basi. Na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi iliyopokewa na an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, ay an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala, inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya mja ma lam yugharghir, kabla roho haijafika katika mitulinga, ani katika koo. Hii ni ishara kwamba roho yatolewa kutoka chini, haianzii juu, yatolewa kutoka miguuni kuja hivi. Kwa hivyo itakuwa inatembea, ikifika katika koo basi tauba imefungwa, mlango wa tauba hapo umefungwa. Kwa hivyo mlango wa tauba kwa Firauna ulifungwa. Tuko tayari kutubia na tauba? Si hivi tunavyosema sisi, twaleta istighfari. Sisi tunatakiwa tutubie. Kama umedhulumu kitu cha mtu, mpelekee kitu chake. Na juta kama ni makosa, manake tumeweka ofa tu kuwarudisha vimada kwa sababu ya Ramadhani, lakini tumo ndani ya somo, tusemeni sasa, yule nimemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, simtaki tena. Kama kumtaka ni kwa kumuoa kwa ndoa. Tupo tayari? Na inshallah Mungu atuwezeshe. Kwa hivyo makosa yote tuyawache, na hata kama ulifanya wakati wa ujana, usikumbuke kusema mimi nimefanya jambo fulani, nimefanya jambo fulani. Tubia kikweli kwamba yote uliyoyafanya, yote tuliyoyafanya, tutubie kikweli kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya rehma, Mwenyezi Mungu amefungua milango ya tauba, tutubieni kwake kikweli. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa cha Nabii Musa ni kirefu, asema walaqad ataina Musa alkitaba, tulimpa Nabii Musa kitabu. Kitabu alichopewa Nabii Musa ni Taurati. Lengo la kupewa kitabu la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka. Sasa upande wa pili wa kiswa hatutokwenda nacho, kwa sababu ilikuwa tueleze tena Firauna ameshaangamizwa, Nabii Musa aliondokaje? Baada ya kufika kule alikwenda wapi? Aya hii tuishie kuijua majaka tu hivi hivi kwamba walaqad ataina Musa alkitaba, hakika tulimpa Nabii Musa kitabu ambacho ni Taurati, la'allahum yahtadun. Waja'alna ibna Maryama, tukamfanya mwana wa Maryam ani Nabii Isa, wa ummahu, na mama yake, ayatan, ni miujiza mingine, ni dalili nyingine ya kumjua Mungu kupitia watu hawa wawili. Wa awainahuma ila rabwa, kisha tukawahifadhi wawa, tukawakusanya mpaka tukawapeleka, awainahuma, tukawahifadhi ila rabwa, mahala palipo juu. Kule kule Palestine kuna mahala walipelekwa hawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu kusema amemfanya Maryam nani Ibna Maryam, amemtaja kwa mtu kwa jina lake Ibna Maryam? Kwa nini kamfanya Isa kuwa ni aya? Na pili, kwa nini kamfanya mama yake kuwa ni aya? Ni dalili za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na walipelekwa mahala panapoitwa Rabwa, ilikuwaje? Tena hapo ni dhati qararin wa ma'in, ni mahala patulivu sana, wa ma'in, na kuna chemchemu nyingi sana mahala hapo. Kwa hivyo insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, mahala petu pa kuondokea ni aya hiyo. Muislamu anatakiwa aijue tarehe yake. Hii ndio tarehe yetu inayoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme tu mbona hatusomi aya nyingi, lakini historia yako umeijua. Historia sio kujijua wewe, ni kujua ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala una nini, ili siku ya siku sisi tutakapokuwa ni mashahidi, tutakuwa mashahidi wa kweli tunaojua. Hatuwezi kuwa mashahidi hatujui kitu. Kwa hivyo insha Allah tukiondokea aya hiyo, kisha ndio tuende sasa yale tunayotakiwa katika maisha yetu ya kila siku kwa aya zinazokuja, ya ayuha rusulu kulu minat tayyibat. Haya ni maisha ya kila siku, na Mwenyezi Mungu ataondoa utaratibu wa kuangamiza umma unaoasi, kwamba tumeona tokea Nabii Nuhu kule watu waligharikishwa, wakaja Adi wale wakamalizwa kwa ukelele ule, wakaja Thamud wakamalizwa, wakaja sijui nani Swalihi wa kaumu Swalihi ndio ambao Thamud wakamalizwa. Wamekuja hawa kuanzia Nabii Musa hapa Firauna amemalizwa. Je, utaratibu utakuwa ni huu huu tunapokwenda? Hapana. Lazima sasa Waislamu wapewe majukumu. Mwenyezi Mungu ataondoa utaratibu huu wa kuangamiza watu, itabaki ni majukumu sasa. Adui anayemkanusha Allah Subhanahu, Muislamu apambane naye. Je, huyu Muislamu yuko tayari? Na tunakubali kupewa majukumu insha Allah. Kwanza tuje tuone tarehe kidogo. Kuna watu wanamwabudu Nabii Isa, kuna watu wanamwabudu Maryam. Jambo hili lisipoelezwa vizuri, Muislamu hataweza kufahamu tarehe yake inasemaje. Kwa hivyo insha Allah tuje tuone aya yetu hiyo, Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwati dhati qarari wa ma'in. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.